Mashamba. Wawekezaji katika sekta hiyo eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado, chini ya mwavuli wa Tamika Homes, sasa wanawashauri wateja kuwa makini dhidi ya matapeli. Wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa Tamika Homes Eric Mawera, wawekezaji hao wanasema kuna haja ya wanunuzi hasa wa mashamba kufanya utafiti na kufahamu taratibu zifaazo za ununuzi wa shamba kabla ya hatua ya kulinunua. Aidha, wanawahimiza wateja wa mashamba na nyumba katika maeneo ya Kajiado kufuata mawakala walioidhinishwa na taasisi husika katika kuendeleza biashara hiyo ili kuepuka kutapeliwa.
As we think of investing in real estate, we should think of one thing. There are very many companies, yes, but think of the credibility of the company. There are very many kiosk companies, and that is why you will hear Kenyans complain real estate has been a conmanship business in Kenya. But if you come to think about it, in other countries or in other business platforms, I don't know how I call them, you'll understand that real estate is a good business that you can venture in. If you want to invest in real estate, look at the company. There are very many kiosk companies. That is why you see on these platforms, you will look at very many companies selling different lands, different rates. But what you should look at, look for a physical location of the business.
The reason why we decided to venture into real estate business, it's because we realized some of the Kenyans have been conned when they are trying to purchase a land, and we decided to bridge that gap, and we come up as a genuine company. In Tamika Homes, we always give genuine titles when you purchase a land.
Ukinunua shamba utauza venye ulipata. And pia don't wait to buy land, buy land and wait.
Na mtazamaji, na sasa turejelee taarifa hii ya usajili wa maisha namba kwa wanafunzi hususan watahiniwa.